Hello everybody, kama kawaida kipindi hewani ni Watoto wa Mjini. Kawaida yetu ni kukarabati huu mji kona mbalimbali za Tanzania, tunakuletea stori zote kali zilizotrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Star huyu yuko wapi, anafanya nini? Star yule kimemkuta nini? Huyu star huyu kinamsibu nini? Kwa hiyo nakusihi endelea kukaa na mimi mwanzo mpaka mwisho niweze kukuletea mastori yote ya mjini. Siwagi peke yangu, nakuaga na K Mziwanda pamoja na Mikari Mastori. Stay tuned. Nyie asikwambie mtu, mapenzi yakiwa matamu unaweza hata ukamwambia mpenzi wako amtukane mama yake na akamtukana. Basi hii imetokea kwa Shetta. Kama utakuwa unakumbuka kipindi fulani cha nyuma hapo, Shetta bwana aliwahi kuambia mimi nampenda mke wangu mpaka naona wanawake wengine ni kama mataira. Basi nataka nikuletee story hii kwamba sasa hivi lile penzi halipo tena, limekufa. Unadhani ana muda basi? Unakumbuka kaka msemo producer? Unakupa miezi mitatu tu wanaachana, na kweli wameachana. Nazungumzia Shetta na mama wa watoto wake, amezaa naye watoto wawili, Mama Kaila. Wameachana na sasa hivi wanalea mtoto tu, kila mtu kivyake, kila mtu ana misimamo yake, kila mtu ana mahusiano yake mengine na maisha yanaendelea.
Hii sio swala la asili tena, ni mwaka na nusu sasa hivi tulisha break up na tuko, we are doing very good co-parent, tunalea watoto wetu vizuri. Mama Kaila, she's very good woman na nampenda kwa sababu ameniletea watoto, lakini pia kuna vitu ambavyo huwezi kushindana navyo. Kwa hiyo kuachana, mimi sio mtu wa kwanza. Bill Gates juzi kamwacha mke wake.
Uko kwenye mahusiano mengine kwa maana hiyo?
Complicated sasa hivi siwezi kusema. Naomba
Nani anawalea kina Kaila?
Mimi ndio yani best dad. Ukiambiwa baba bora atoke ni mimi, kwa sababu mimi ndo nalea watoto na tukishirikiana na mama yao. Na actually sasa hivi watoto wako nyumbani.
Ni watoto wa kike, unawezaje?
Wako na dada anawasaidia, dada wa kazi na vitu kama hivyo. Yeah.
Tukutegemea utaingia kwenye ndoa kwa ajili ya kupata mlezi.
Complicated kulijibu hilo swali sasa hivi. Yeah.
Mama Kaila ame move on na mtu mwingine ambaye anaendelea naye.
Actually yes, ana mambo yake na ana mahusiano yake na nisingependa kuyazungumzia, but it's very good. I'm happy with her and I hope she's very happy with me. That's why umeona tunalea watoto, tunacheka, anakuja anaona, sometimes tunakaa na watoto tunatoka. Yani we are very good. Hatuna uadui. Na mimi kitu nataka vijana wenzangu na watu wengine wagige, kuachana sio uadui na vitu kama hivyo. Mnaweza mkaachana na mambo mengine yakaenda, umenielewa? Kwa hiyo we are happy, very happy.
Katika maisha ya kawaida, ukiona mnapendana sana, ujue tu ipo siku mtakuja kuachana. Kwa hiyo usijimalize sana. Naona vijana wengi wanajimaliza kwenye mahusiano, alafu at the end of the day wanaachana, alafu ndo kinakuja tunaanza kufukua makaburi. Alituita sisi wanawake wengine tunaonekana kama mataira. Haya, yule ambaye sio taira kiko wapi? Kumbe taira anaishi naye mwenyewe. Kiko wapi? Shetta, kiko wapi? Mbona amjadumu, mmeachana tena, mna watoto wawili. Jambo la kusikitisha tu, mmeweza kuvumiliana mpaka mmezaa mtoto wa kwanza, amekuwa mkubwa anasoma, mtoto wa pili bado mnaachana. Jamani, hey, Shetta, Shetta, naongea na wewe. Umeshamtumia dada wa watu, umemzalisha afu unamwacha. Maana yake nini sasa? Unajua wasanii wanasumbua sana. Kwa hiyo hebu nipe maoni yako hapo chini, niambie unaonaje wewe kauli kama hizi kwenye mahusiano. Unamwambia kabisa, unakaa kwenye public msanii unasema nampenda mke wangu, yani sasa hivi niko kwenye mapenzi mazito mpaka naona wanawake wengine kama mataira, alafu ammalizi hata mwaka mnaachana. Shetani huyu. Makonde Konde Boy anatuwakilisha vizuri wa Tanzania huko nchini Kongo. Jamani, nimeona lile nyomi ambalo limempokea Harmonize nikasema, jamani, huyu ni Harmonize wetu, yuko Kongo kweli au yupo Kariakoo? Nikasema usikute Makonde yuko Mtwara alafu anatuambia yuko Kongo. Bwana bwana bwana. Yote 9 10, achana na Harmonize kupokelewa na shangwe kubwa, amepokelewa na kijiji. Kilichonishangaza mimi ni Harmonize nguo aliyovaa. Jamani, utaiona hapa producer atakuwekea hiyo nguo sio ya kawaida. Amevaa kama ameamua, nimeona ameamua kwenda kama Wakongo wanavyopenda. Unajua Wakongo wanapenda kuvaa crazy jeans imechanika chanika. Yaani rafu mradi tu anaonekana yeye ni mtu wa tofauti, msanii. Lakini Harmonize naye akasema mimi wanajua nataka niende nao sawa. Basi kavaa nguo imechanika Kuchanika kwake sio kama kawaida tumezoea huku. Imechanika koti hapa mbele mpaka tunaona mzigo, tunamuona jamani Konde Boy yule anawakilisha nchi. Kaka ndo tunatuonyesha mpaka boxer ya blue bahari. Ha! Kweli sasa bora boxer ingekuwa inaonekana kidogo, yani unaona shughuli yote, producer, mambo yote yako hadharani jamani Makonde. Mbona unatutia wasiwasi jamani? Tafika kweli kwa staili hii? Yaani nimeona mpaka nikasema mimi mwenyewe nimeogopa kuangalia ile clip. Kutokana na nimeona Makonde jamani kavaa boxer ya blue bahari kaamua kuiachia wa jamani Kajala. Mshauri shauri basi na kaka, hata kama ikichanika mali zako zile akulindie. Sio mambo ya nani sasa hivi mmerudiana mapenzi maaba ni uwe kaka ana furaha. Basi unamsaidia, anapendeza na muonekano wake, sio tu anatumwagia radhi jamani. Harmonize hatujakuzoea hivyo baba. Haya jamani, kuna huyu msanii ambaye sasa hivi ni wa Mitego kama amekuwa ni mrekebisha tabia za wasanii mbalimbali ambao wanajifanya wanajitoa fahamu, wanajichetua. Kwa hiyo akichapa akishaona tu mtu ana trend anafanya nini, yeye kawaida yake ni kwenda kuweka Insta story pale na kueleza ukweli, kumpa mtu makavu love. Mimi kitu ambacho nampenda ni wa Mitego, huaga haogopagi chochote. Yaani ni msema kweli. Nazungumza hivi karibuni baada ya Dulla Makabila kuomba msamaha kurudi kwa bwana Diamond Platnumz. Hivi Diamond ana nini au anawaloga hawa vijana? Sio kawaida. Dulla Makabila baada ya kupunguzwa na kaka, namzungumzia Diamond Platnumz, akaanza kulalamika, oh, mbona mimi sielewi kama nalogwa, mbona napata ajali kibao. Yaani alikuwa haelewi, hayuko kwenye ramani, lakini sasa kaka ameamua kumfungulia milango. Nataka nikupe siri moja. Aliwahi kunidokezea hivi, akaniambia, unajua nini Kari? Mimi nimeenda pale, nimebisha hodi, nataka niingie kwa Big Diamond Platnumz, lakini najua Big yuko ndani, lakini wananiambia oh, yuko busy sana, mara yupo katoka. Yaani kila alikuwa akienda pale anatamani kuonana na Diamond, wakawa hawampi hiyo nafasi kwa sababu tayari wameshampunguza, wamemwona ni snitch. Ndio maana Dulla akaamua kujitenga, kujiondoa Wasafi. Kumbuka ilikuwa kila show ya Wasafi lazima Dulla Makabila awepo.
Nataka nimpandishe kwenu mfalme wa Singeli. Nasema nimlete asije. We Mwanza nimlete. Nimlete. Mfalme nimlete. Nimlete. We Mwanza nimlete. We nimlete. Mfalme nimlete. We nimlete. We Mwanza nimlete. We. Watoto wa Mwanza.
Watoto wa Mwanza! Acha, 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 acha. Basi twende, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi, waoni wangu piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga.
Lakini baada ya hapo wakampunguza kama miezi 6 hivi kama sio 8, wamekuwa wakimtenga. Lakini sasa hivi kaamua kurudi. Sasa namna aliyotumia kurudi, ameamua kuwa kama chawa, anamsifia sifia Diamond muda wote, anaandika wewe ndo brother, wewe ndo nini, yani maneno kibao. Basi Nay wa Mitego hapo akaliingilia kati. Kuna maneno fulani ameandika kidogo ya busara. Wasanii wengi wa Singeli hawajielewi kufuatana na mazingira wanayotokea wenye kwenye usela mwingi, no shule hata kidogo. Ni wachache sana wanaojielewa na wapo smart. Ila Dulla Makabila ni namba 1 katika wasiojielewa, yani kichwa zero, yani zero brain kabisa. Na leo anamaliza mwendo wake rasmi. Hayo ameandika ndugu yangu bwana Nay wa Mitego. Ni kwa nini anamwambia hivyo? Ni baada ya Dulla mwenyewe bila kushurutishwa na mtu yoyote aliamua kwenda kwenye mtandao wake wa Instagram na akamposti picha ya Diamond akamsifia, na waga wanapenda kumuita Bigi. Kumwambia hivi msanii mwenzio ni zero, kichwani zero, hilo ni bifu au ni kwa sababu anajua hamwezi? Unajua hata Nay wa Mitego kuna namna ya kumwambia mtu kitu, kuna namna ya kuwasilisha mtu kitu. Usimchane mtu ukweli mpaka ajisikie vibaya. Kama amekosea basi we mueleze tu ukweli hivi na hivi na hivi, usimwambie yeye kichwani zero, inakuwa hai make sense. Niambie hapo chini kitendo alichokifanya Nay wa Mitego, je, ni sawa kumwambia msanii mwenzake ni zero? Na je, hii kasi ambayo inaonekana, yani kila msanii anataka aonekane yuko na rafiki na Diamond, yani yuko karibu na Diamond, kwani ni nini haswa?
Ni anawaloga au wanajishtukia wanarudi wenyewe? Maana nasikia Diamond hata akikukosea vipi, baada ya muda kama ukija ukiomba msamaha, yani hata umkosee vipi anakusamehe. Lakini sijajua kwa nini yani wasanii wote wanataka wote waonekane na Diamond. Ni kwa sababu ya mafanikio yake au kwa nini wao wengine wasipambane wawe kama Diamond? Mbona kuna wengine wanafanya maisha yao tofauti, yani hawako karibu na Diamond. Yani isiwe kwamba bila Diamond basi wengine hatuwezi kutoboa. Hivyo utafika popote. Kila binadamu ana mapungufu yake na mazuri yake, na binadamu wote tumeumbiwa uwivu. Unapokuja swala la mahusiano, basi kila mtu ana wivu kutokana na kipimo chake. Nazungumzia katika pita pita zangu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, sijawahi kuona msanii ana wivu kwa mpenzi wake kama Wolper Stylish. Nazungumzia linapokuja swala la Baba P, linapokuja swala la Rich Mitindo, Wolper anaweza akampiga hata mtu ngumi. Yaani wewe kama utakuwa umemfuatilia fuatilia utakuwa umeona vimbweka ambavyo anavyofanya. Basi nataka nikwambie hivi. Rich Mitindo aliingia live kupitia Instagram ya Wolper. Na katika pale kwenye Instagram akawa anaongea vitu mbalimbali, biashara zao, mahusiano yao, mtoto wao. Basi kilichofanya nije nikuletee hii story ni comment moja ambaye aliandika, imetoka kwa Brenda Laurin, ameandika my crush, afu akaweka vimoji emoji pale vya malove love. Basi Wolper hakutaka tu maneno mengi, ali screenshot afu akaenda Insta story yake. Kama kawaida, usicheze na Baba P, anaweza akakutia hata makofi. Kama akaenda kutoa onyo pale kupitia Insta story yake.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Nataka nikwambie hivi kwa sababu nimekuwa nimepata matukio mengi mengi ya Wolper ambayo hata inapokuwa wako sehemu za starehe, Baba P anapokuwa anafanya vitu ambavyo havielewi, alafu Wolper akaenda akapewa taarifa, wewe unajua nani yuko kule na nani. Wolper anaweza akaenda pale akatia hata watu makofi. Yaani anachunga mali yake kama nini? Yaani mahusiano yamekuwa matamu. Unajua mtu unapofikia umezaa naye unakuwa umeamua kutulia, hutaki ujinga. Kwa hiyo Wolper ameamua kutulia na anatakiwa Rich Mitindo naye atulie, asije akaleta mambo mengi. Huyu Mchaga atamuua siku moja, nakwambia. Hey, hebu toa maoni yako hapo uniambie, huu wivu umezidi kikomo au wivu wa kawaida? Je, wewe una wivu kama wa Wolper? Niambie hapo chini kwenye comment, tuchati wote live. Nisikuchoshe usinichoshe, naomba nikupeleke kwa K Mziwanda tukaangalie leo anakuja na nani, leo anakuja na star gani, alafu tutarudi hapa tuendelee na mastori yetu mob kutoka sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii.
Nao leo niko na Menina, mmoja kati ya msanii ambaye anafanya mziki wa aina tofauti tofauti. Of course nikizungumza hivyo inamaanisha unaelewa, anafanya mziki, anaweza kufanya singeli, bongo flava na nao ana ngoma ambayo ameachia, na leo tupo naye kupitia Swahiliflix ndani ya Watoto wa Mjini, tunapiga naye story. Kazi yetu ni moja tu, kukarabati mji na kukupa kile ambacho unahitaji. Mimi ni Mziwanda, niko na Menina. Mambo, umependeza sana.
Poa. Asante.
Hongera pia kwa mapambano ambayo unaona yanaendelea. Umekuwa mtu ambaye unajituma kwenye kila engo, unafanya mziki wa bongo flava, lakini ulikuja ukaachia singeli na mapokeo ya ngoma ya singeli yalionekana makubwa zaidi, na ilionekana kama kuna competition fulani hivi baina yako na Zuchu. Kwanza watu walivyokuwa unaingia kwenye mziki, kuna watu walidoubt kidogo, ulipokeaje? Lakini baada ya kuingia kwenye mziki na mapokeo yakawa makubwa pia, uliichukuliaje?
Nilichukulia vizuri. Alafu pia watu wanasema kwamba watu wanaongea kama hivyo ulivyouliza wewe kwamba imekuwa kama imekuwa competition baina yangu mimi na yeye. Hapana. Mimi naona sanaa ina mapana yake. Sanaa ni ubunifu, na kunapokuwa na ubunifu, yeye aliimba, mwisho wa siku aliacha tabaka. Maana yake tabaka kwamba kuna hawa nyumba kubwa. Kawaimba nyumba ndogo, lakini kuna nyumba kubwa alikuwa wanyonge. Kwa hiyo ikabidi mimi niingie ili niweze kuiweka burudani katika usawa. Kwa hiyo mwisho wa siku nashukuru Mungu kazi ilipokelewa vizuri na yeah, mpaka leo nyumba kubwa ina bang. Mimi nikipita mitaani naisikia kwenye kila engo. Yes.
Okay, baada ya lile kutokea kuachia nyumba kubwa na nini, watu wakaita hiyo competition na Zuchu nini, watu wakaona kwamba mbona kama kuna tatizo fulani hivi linaendelea. Kwa nini umeamua kumjibu? Umesema kwamba ulitaka kuiweka sawa kwamba kwa nini ni nyumba kubwa. Kwani wewe ulishawahi kuwa nyumba kubwa?
Yeah, of course. Sijawahi kuwa nyumba ndogo. Kwa hiyo pia ilinigusa. Though alivyoachia nyimbo yake, of course ni nzuri. Though niliona bado kuna tabaka, yani nyumba kubwa walikuwa wanyonge.
Nyumba kubwa kama mmetengwa hivi.
Yeah, walikuwa wanyonge manake nyumba ndogo walikuwa wanajifaragua sana. Kwa hiyo ikabidi mimi niingie ili niweze kubalance na wao wapite mpera mpera nini mambo ya wepere wajishaue.
Wajishaue.
Yes.
So umesema ushakuwa nyumba kubwa.
Mi always ni nyumba kubwa.
Ushakuwa nyumba ndogo.
Sijawahi.
Ushakuwa na competition na mke mwenzio.
Sijawahi kusikia.
Kuna kipindi uliingia kwenye matatizo, ulifua na mumeo na maneno yakawa mengi sana, watu wakatengeneza picha ya kuonekana kwamba Menina design fulani ulikuwa kama humjali mumeo. Ile kwako ulipokeaje na unafikiri ni kwa nini watu walizungumza hayo? Kuna kipi ambacho kilikuwa kinaendelea chini ya kapeti ambacho watu wengi walikuwa hawakifahamu?
Na bado hawajawahi kufahamu. Na naweza nikasema mimi ni mti wenye matunda, nishazoea kupigwa mawe. Na walikuwa wakiongea walivyoviongea because walijisikia kufanya hivyo, na hata waliokuwa wakiongea mimi siwajui wala hata hawahusiki na familia. Kwa hiyo ni kama michongo ambayo huenda ilikuwa imetengenezwa, sijui, yeah, yes. Kwa hiyo mwisho wa siku kiukweli mimi sipendi kudhini, na hata wakati mimi nikidhini ni mtihani.
Uchepuki wewe?
Sidhini wala sichepuki kwa kwenye mahusiano yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni kweli, I'm telling you.
Tulia wewe. Uchepuki wewe?
Yeah, na tulipoamua kuwa pamoja mwisho wa siku yeye aliniambia hataki kujihusisha na mambo ya kimtandao, hataki kupostiwa, hataki kwenye, yani hataki hayo mambo ya dunia ambayo mimi nipo, alikuwa haitaki. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanaamini kwamba ukimposti mtu ndio unampenda, yani ndio, yani kwamba ukishamweka kwenye uso wa dunia kwamba ndio unampenda. Kwa hiyo usipomposti ni umemficha. Ushaona? Kwa hiyo hiyo hali watu wakawa wanatafsiri kivingine. Mwisho wa siku mimi ni mwanamke ambaye naweza nikasema ni mstahimilivu sana. Kwa vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea niliviacha viendelee kwa sababu mimi ni star. Ningekuwa sio Menina basi angeongelewa Mwanaidi au Mwanakombo huko nje. Niliongelewa Menina kwa sababu I'm a star. Yeah.
Wewe ni star na huchepuki.
Yeah. No, nilikuwa na mtu wangu wasichepuki.
Hivi watoto wa mjini wenzangu tunakubaliana na hii kauli ya Menina kwamba yeye achepuke kwa kwenye mahusiano. Sasa hivi uko kwenye mahusiano bila shaka. Uko radhi kuweka public mahusiano yako?
Mbona nishaweka public? Tena nimeweka public kwa sababu naweza nikasema mimi nikifanya zuri nasemwa, nikifanya baya nasemwa. Haya, sikumweka public yule. Nikasemwa bado.
Kaambiwa bwana ulikuwa
Mchawi, mambo mengi. Haya, nimemweka na huyu basi. Bado wamesema pia. Kwa hiyo
comment ni nyingi na mambo ni mengi.
I know, yani mambo ni mengi. Nikasema kumbe binadamu, okay, nishajua jinsi gani ya kuishi nao. Yeah.
Sawa, moja kati ya comment ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mahusiano yako ambayo yalipita, ambao ulimpoteza baba watoto wako bila shaka. Comment kama hiyo ilitokea kwamba ni mchawi na nini, ushawahi kwenda kwa mganga?
Sijawahi kwenda kwa mganga, ila nimewahi kwenda kwa ustadhi, shehe, kusomewa dua and vitu kama hizo.
Unafikiri kwa nini watu walisema wewe ni mchawi?
Sijui kwa nini watu walisema ni mchawi.
Watu wanasema lisemwalo laja kama aliji na kuja. Lisemwalo lipo bwana.
Sijajua sasa mimi kwa nini alisema hivyo. Ila ndio kama nilivyokuambia, mimi ni mti wenye matunda. Jamani, mchawi.
Fanani mbona una hako kasura wanakuonea.
Kabisa jamani, jamani, like seriously, wivu tu mwenzangu.
Ni wivu tu. So uliokuwa naye unamhakikishia kwamba huchepuki ni yeye peke yake.
Yes, yeye peke yake awe na amani.
Pagumu hapo.
Awe na amani.
Wewe huchepuki kabisa.
Anajua kwanza simu yangu muda wote yupo nayo. Nimemwachia room yani muda wowote, yani DM zangu anapita nazo. Yani anajua everything.
Hivi katika DM aisha kukutana na DM ya msanii yoyote Bongo Flava na nini ama Bongo Movie ambaye ana design fulani kama anataka kukushawishi shawishi? Najua zipo.
Sijajua.
Mimi najua zipo. Najua zipo. Zipo hazipo? Sema bwana, tuambie. Zipo hazipo? Wewe unajua ni mwanamke mzuri sana. Mwanaume yoyote akikuona ana feel kuwa na mwanamke wa design hiyo. Yaani Mungu amekupa sura, amekupa shape, amekupa everything kile ambacho wanaume wengi wanakuwa wanakipenda sasa hivi. So, hebu niambie, ishatokea DM ya msanii fulani, usimtaje, lakini ishakutokea labda akakuapproach na nini?
Changamoto kama hizo zinatokea, lakini ananijua vizuri. Ndio maana nikasema vitu ambavyo watu huwa wananitengenezea na mtu akikaa karibu na mimi unaweza usiamini.
Ni vitu vile
tofauti. Ndio maana nikasema mimi ni mtu wenye matunda. Alafu Mungu kanitengenezea jambo zuri sana mbeleni, sijalijua bado ila I'm sure lipo. Ndio maana ananipitisha kwenye dhoruba, kwa sababu hata manabii pia walipitia mitikasi migumu migumu. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna nuru tu mbeleni. Ya Mwenyezi Mungu, ukiona Mwenyezi Mungu akupi mitihani basi hakupendi. Ukiona unapata mitihani mingi ujue Mungu anakuona. Yaani wewe ndo jicho lake, mboni yake iko pale.
Okay.
Yeah.
Nitajie wasanii watatu wa kiume ambao yaani una feel tu, wewe unawapenda wa kiume kuanzia mionekano yao, jinsi ambavyo wanafanya kazi zao, aidha ni wa Bongo Movie ama Bongo Flava. Watatu.
Wewe niambie kazi bwana, mionekano.
Kazi zao na nini?
Sawa.
Unapenda labda kusikiliza muonekano hata hivyo ya, unaona ya, kwa mfano mimi nimekuja hapa nimeona producer wako muonekano wako jamaa na kitambi nini fresh.
Wasanii wa namna wa kwenye kuigiza ama kwenye
wote tu ila watatu wa kiume.
Wa kwanza Alikiba. Wa pili Quick Rocka.
Quick Okay.
Raka. Umesema watatu?
Au unataka kuongeza? Ongeza kama.
Watatu. Watatu. Watatu nani? Kwa hapa Tanzania? Watatu. Bwana mi wawili.
Watatu hao.
Huyo watatu sijamuona bado.
Au ni wewe mwenyewe? Unajivutia mwenyewe kwenye kazi zako.
Sasa umesema wa kiume.
Kwa watatu hayupo kabisa. Harmonize.
Yeah, na Hamo kwenye kazi zake.
Kwenye kazi zake.
Yeah, usinitie ubaya mimi saizi. Kwenye kazi zake na Hamo.
Wewe umeolewa baada ya kuja? Na unasemaga mara ya pili kusikia kuzini sio kuzuri. Wewe unazini au umeolewa?
Mimi sidhini.
Umeolewa.
Wewe jua wewe mtu akikwambia adhini maana yake nini?
Umeolewa ndoa ya pili.
Maana yake hayupo kwenye uhalali, hadhini.
Wewe unataka kutuambiaje si wambie? Umeolewa hujaolewa? Tupe jibu moja. Na umeolewa kwa sababu tunajua ukiolewa lazima mashamsham tu yaone kwenye mitandao.
Ah, si lazima.
Kwa hiyo umeolewa mara.
Kwa sababu hata nilipoolewa mwanzo mpaka watu wakaamua kunisema wanaponisema sikuiweka wazi.
Umeolewa mara ya pili hujaolewa? Unamwangalia producer, manager. Umeolewa mara ya pili hujaolewa?
Yani ikifikia time mimi kuweza kuiweka wazi nitaiweka wazi.
Ah, utakuwa unazini wewe.
Sizini.
Sawa. Na umeachia ngoma mpya ambayo inafanya vizuri. Mwanadada ambaye muonekano unajipambanua na muziki ni moja kati ya ndoto yako bila shaka. Ngoma ambayo umeiachia sasa hivi ambayo nahisi haina wiki, si ndio?
Haina wiki, ina kama siku 3.
Mapokeo yamekuwaje mtaani na mitandaoni na kwenye media mbalimbali?
Yani sijui nisemaje. Mashabiki wameipokea vizuri vizuri mno na imeingia on trend YouTube, kwenye platform zote inafanya vizuri, watu wanaisikiliza sana. Kwa hiyo Sijiwezi.
Umeniweza bila shaka naitwa. Sijiwezi.
Yeah. Watu wameipokea vizuri sana sana sana. Yaani ni Bongo Flava iliyonyooka. Yeah.
Haina kona kona.
Haina kona kona.
Sawa, unawishi siku moja uje kufanya kazi na msanii gani, aidha wa kike ama wa kiume, collab na nini?
Msanii wa kiume I wish kufanya kazi na Harmonize.
Okay.
Yes. Msanii wa kike, msanii wa kike sijawaza bado.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Bado. Ila itakapofikia time nitafanya na msanii wa kike.
Mimi naona
Nikiwa nimeshatengeneza nyimbo studio ambayo inafaa fit in, yani aingie msanii wa kike basi nitamuita.
Mimi naona ukifanya ngoma na Nandy itakuwa the best track in Dar es Salaam, Tanzania. Cause nimepata bahati kidogo ya kusikiliza ngoma yako. Kwa hiyo naona mkikaa na Nandy pale mtatengeneza dude moja hivi alafu watu watakao watajiuliza ilikuwaje. So mimi nakupa choice ya Nandy.
Basi inshallah nitafanya naye kwa sababu mimi ni queen, basi sio mbaya nikakutana na princess.
Watu wanasema wasanii wa kike waga hawapendani sana. Yaani short maisha ya wasanii hawapendani, wananafikiana. Wewe ushawahi kukutana na hiyo situation? Unajua kabisa Huyu ananinafikia, huyu sawa, tunaishi na nini, ila huyu ananinafikia, kwa sababu hizo vitu zinakuwa zikitokea sana, hususan upande wa wanawake mnakuwa mnanafikiana, hamna ile real best friend. Hii ina ukweli ndani yake?
Si kwa upande wa wanawake, ni wote.
Ni wote.
Kwa hiyo tunaishi tu. Tunaishi.
Yaani mnaishi mnanafikiana na mnajua kabisa. Sio kuishi na mtu kinafiki.
Sijai kuishi na mtu kinafiki, ila hayo mambo uliyozungumza naweza nikasema yapo, lakini ndo katika kila engo, hata makazini, maofisini, yani unafiki lazima uwepo, ndo dunia.
Kwenye muziki ndio sana nyie ndio mmetake advantage kubwa. Nyie ndio mnavuma.
Sawa, lakini ndo tayari ndo tushakuwa wasanii, ndo tunaishi hivyo, ila sioni kama inafaa kuwa hivyo, kwa sababu kuweka matabaka, alafu kila mtu, naweza kusema kila mtu ana ladha yake. Unajua mashabiki shabiki anaweza akanipenda mimi, akampenda Nandy, akampenda Zuchu. Test, kila mtu ana test yake. Nandy hawezi kuwa Menina, Menina hawezi kuwa Nandy. Kwa hiyo mimi naona watu wasifanye hivyo. Yaani wasanii tupendane, tutoe ile aina ya matabaka tunaweka, kwa sababu mwisho wa siku mimi na nyota yangu au na nyota yako, kila mtu ana shine ambavyo anavyotakiwa kushine. Kwa mimi nyota yangu inamulika huku, ya kwako inamulika huku, vikikutana basi tunatengeneza kitu kimoja. Ndio maana wasanii wa nje huwa wanainuana, wanashikana mikono, wanafika mbali.
Kwa kama wa Nigeria hivi.
Yes, hawaminyiani. Yaani hata kama kuna kuminyana lakini so ile yani ya kichawi, inakuwa ile yani ile ya kawaida. Lakini
Mbona hapo umekazia sana? Bongo watu wanamenyiana sana.
yani naweza nikasema wasanii tupendane, tuwe na real love.
Bongo watu wanamenyiana sana, wamenyiana.
Kuminyana imo, ipo.
Na ushaminyiwago sehemu.
Sana tu. Kwa hiyo mwisho wa siku wapo wasanii ambao wako real, wapo. Na wapo ambao hivyo, lakini tunaishi mwisho wa siku kama ipo ipo tu, hata ukimminyia mwenzio basi atatoka. Yani hata ufanyeje, kama Mwenyezi Mungu amemwandikia shine na hata shine.
Okay, wasanii wanaachia album, wanaachia EP, wanaachia ngoma back to back na nini. Baada ya kuachia nyumba kubwa ambayo ilifanya vizuri, mimi naweza nikasema the best song. Moja kati ya ngoma ambayo mama na nyumba yangu anapenda sana kuisikiliza kwa sababu yeye ni mama ni nyumba kubwa. Yeah, umenielewa. So kwa upande wako tutarajie labda utakuja kuachia EP yoyote ama una mpango gani na album na nini?
Nimetoka kuachia EP Disemba mwaka jana, nimetoka kuachia EP, ilikuwa na nyimbo 4, na of course nitakujaga kuachia EP tena, ila sasa hivi nataka nifanye collabos, nifanye yani ya mziki wangu ni utanue zaidi.
Na wasanii mbalimbali.
Ila mambo ni mengi na singeli pia nitatoa. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye sija base, mimi ni kiraka, nasemaga kila siku, yani nafanya huku nafanya huku, naimba kila aina ya mziki.
Watu wanasema mionekano inawabeba sana wasanii. Kuna watu hawajui kuimba lakini kwa sababu tu ana sura nzuri, ni mrembo na nini, basi watu wanamchukua na nini. Sasa hivi watu wanaangalia sana muonekano kuliko talent. So we Mungu ni kama amekubless hivi, amekupa talent afu amekupa uzuri. Kwa upande wako hii unaichukuliaje na unaichukuliaje kwenye engo ya mafanikio zaidi kwenye muziki wako?
Mashallah. Naichukulia kama silaha. Na nikisema silaha maanake sitotumia tu uzuri ili kazi yangu ifike, bali nitatumia kipaji na ubunifu wangu. Maanake uzuri ni kama chombweza tu. Ila mwisho wa siku muonekano ni kitu ambacho kinambeba mtu kwenye sanaa yake au kwenye kitu chake. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, nitautumia uzuri wangu kuelimisha na pia na kuburudisha. Yeah.
Swali la kizushi. Si unajua uzushi?
Ndio.
Katika maisha yako ukikaa ukiwaza, jambo gani ambalo lilikuweka kwenye wakati mgumu sana kwenye maisha yako mpaka hapa ambapo ulipo? Ulipitia kipindi kigumu sana, yaani kiasi cha kwamba hata ukijitokeza kwa jamii hivi una feel bad.
Kiukweli kitu ambacho kimenifanya yani niwe down low kabisa. Mi sijaona. Sijaona kweli. Sijaona. Kwa sababu gani? Mi nahisi Mungu amenichagua mimi Mungu anawachagua wanajeshi wake mahiri kuwaingiza kwenye vita. Basi mimi ndio mwanajeshi wake mahiri. Kwa hakuna, yani mimi ni kisiki cha mpingo. Yani siwezi nikasema kuna kitu ambacho kimewahi kunifanya nijisikie vibaya nikatoka nje nikatembea. Hakuna hicho kitu.
Wanaume unatakiwa kuwaamini kwa asilimia ngapi hususan kwenye mahusiano?
50.
50. Why is not
50, 50 baki nazo.
Kuna kitu alikufanya.
Hapana.
So chochote ambacho unaweza kushow love na mashabiki zako, ngoma tayari imeshaachiwa, video inatoka lini?
Video inatoka wiki ijayo. Yeah. Kwa mashabiki zangu nawapenda sana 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 sana. Yaani da, hii Sijiwezi kiukweli nimeipokea, mmeipa mapokezi makubwa mno. Yaani tumeingia trend, mnaingia katika platforms kusikiliza, nimeona Audiomack, Boomplay, Deezer kote. Nyimbo inasikilizwa vizuri. Asanteni sana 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 mashabiki zangu. Watu muendelee kustream nyimbo zangu, ingieni YouTube natumia Menina Alegria, ingieni Instagram natumia Menina Alegria. Endeleeni kunifollow, nawapenda sana na nyimbo zangu zinapatikana katika digital platforms zote. Yes.
Of course ni kama utakuwa umeenjoy hivi kusikiliza story ambazo tumepiga. Ila swali la mwisho, weka akilini wewe mdada. Kama una mahusiano na mpenzi wako, muamini 50% tu, simwamini 100%. Menina anaelewa kwa nini hamwamini mwanaume 100%. Hata mimi najua utakuwa unaelewa ni kwa nini unafikiri yeye hamwamini mwanaume 100%. Mimi ni K Mziwanda, Mziwanda Wise. Bana, mwanangu atakuwa kama amemipa mastori mengi hivi, kari mastori. Endelea kufuatilia mziki mzuri, maana mziki mzuri unaongea na watu wengi tunaupenda mziki mzuri, hususan watoto wa mjini. Menina ameachia ngoma inaitwa Unaniweza. Sijiwezi. Sijiwezi, Unaniweza, ananichanganya sana. Sijiwezi, ngoma ambayo inapatikana kwenye platform zote, YouTube, unaweza kupata Boomplay, Audiomack zote. Unaweza kupata tu support kizuri, kwa sababu design fulani kama wadada kwenye game wanaendelea kuongezeka, na hilo ndo tamanio la watoto wa mjini, kwa sababu tunapenda kitu kizuri. Mimi ni Mziwanda, endelea kutufollow, dondosha comment yako hapo chini, alafu niambie kipi ambacho unaweza kuzungumza na Menina, na vipi kuhusiana na mziki wake, na vipi kuhusiana na 50% za kuamini wanaume. Mimi ni Mziwanda, see you next time bana.
Jamani, huyo ndo K Mziwanda amemkaba msanii wa watu, utasema nini? Yaani K Mziwanda yupo radhi umjibu swali lake, anaweza kawa king'ang'anizi huyu mtoto, nimwambia siku moja atakuja kupigwa. Naomba nikupeleke kwenye story nyingine. Hii story bwana, Zari siku hizi anazunguka. Nazungumzia Zari the Boss Lady, mama watoto wa watoto wawili ambao wamezaa na Diamond Platnumz. Ametua nchini, na baada ya kutua nchini watu wamemkaba na maswali hapo hapo airport kwamba vipi kuhusu surgery. Anasema unajua sisi wabongo, unajua Kiswahili cha Zari the Boss Lady anavyoongea, akiwa anajitahidi kuongea Kiswahili, basi anasema kweli amekiri kwamba nimefanya surgery, nimepunguza tumbo na mimi sipendi tumbo na naamini hakuna mwanamke ambaye anapenda kuwa na tumbo. Kwa hiyo usije ukaona ukashangaa Zari the Boss Lady kwa nini yuko hivi, mbona kabinuka binuka, mbona kafanya nini? Jamani, hiyo hapo nikafanya surgery ya tumbo na amekiri mwenyewe.
Vitu unajua in Africa tunajifanyaga tu vitu vingine tunashtukaga. Hivi vitu tumevikuta wazungu wanafanya, na surgery ukifanya sio eti you doing it because like watu wanachukuliaga in a bad way. Ni ukisema kwenye kizungu ni to enhance yourself to look better. Hakuna mtu mwenye anataka kuonekana vibaya, hakuna mtu mwenye anataka vitambi sijui nini. So sometimes if it's affordable and you can do it just to look good for yourself, I mean, why not?
How many surgery umefanya mpaka sasa hivi?
Moja tu, moja tu, just for my tummy.
Tummy truck wanaita, eh?
Yeah.
Watu wanasema kwamba wewe unaenda kuelekea uzee ila unautafuta ujana kinguvu zaidi.
I'm very beautiful, I'm very beautiful na it's just ni wanawake wenye wako bitter, wanawake wenye hawajiamini. Sasa wao wanachukua zile projections zao wananiweka mimi. Mimi hapa mnaniona live. Mimi mnaniona live. Sio eti oh Zari anazeeka sio. Mnaniona I'm very pretty. So sio lazima eti I'm forcing. You can't force uzee. Kama uzee umekuja umekuja. But personally mimi mkiniona kwenye Instagram I actually look much better mkiniona live. So I've never been scared about putting myself out in public because najua kabisa I'm blessed, I look good.
Katika pita pita zangu kwenye comment pale naangalia Zari katua nchini tena bwana. Unajua wabongo ni wazuri sana kwenye kucomment. Nikakutana na comment moja ambayo ameandikiwa Zari na ameireply pale chini. Alitokea dada mmoja hivi akaandika, "Your baby don't know how to smile, he is too serious." Yaani anamaanisha kwamba mpenzi wako hajui kucheka, mbona yuko serious sana? Zari kama kawaida yake pale akaamua kujibu akaandika, "Of what benefits will his smile be to you?" Yaani kwamba akimaanisha kwamba Kusmaili kwake yeye, wewe unafaidika na nini? Nikasema haya mambo ni moto. Nikaamua na mimi nianze kutafuta picha. Ni kweli ya smile? Utamuona hapa. Mimi kweli sijawahi kumuona yule kaka amecheka. Yaani muda wote namuona yuko serious. Nikaachana na hiyo comment. Mwingine akaja aka comment. Kweli nimeona comment hapo, mtu ana comment kwamba anasema eti nimepita pita zangu hapa nikaona mtu anasema, kuna mtu amenichekesha sana kwenye comment. Anasema uso wa bei wa Zari, uso wa bei wake Zari ni mrefu kama Isidingo. Akanikumbusha producer, hivi ushawahi kuangalia tamthilia ya Isidingo? Nimeangalia mimi toka niko mdogo mpaka nakuwa, yani kitu hakijawahi kuisha. Ina maana kweli ndo mkaka watu ana uso mrefu hivi. Kwenye upande wa serious kweli nimemuona ukaka yuko serious, lakini hata kuwa serious bwana, binadamu wa kawaida lazima uonekane kuna muda una smile, uko na mpenzi wako basi uko naye kwenye gari, hata smile kidogo, anakuchukua video atacheka kidogo. Wewe ni muda wote umenuna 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 umenuna. Unanunia nini? Kwani umelazimishwa? Yaani anakuwa kama amelazimishwa kuwa na Zari. The Billion Dollars Voice, namzungumzia mrembo Diva the Boss Lady. Napenda kumuita The Billion Dollars Voice kwa sababu ndo mtangazaji pekee ambaye anasikilizwa. Ikishafika mida ya saa 4 anasikilizwa. Yaani ndo mtangazaji pekee anajua kutangaza kipindi cha usiku, kipindi cha mapenzi kuliko mtangazaji yoyote yule. Watu wanapenda kusema Diva kaolewa na mganga wake. Ngoja wewe nenda zako huku, nenda kwa mganga wako huku. Yaani akijaribu kutoa maneno mawili matatu asikia nenda kwa mganga wako huku. Namzungumzia hapa Abdul Razaki. Unajua kwenye maisha ya kawaida ya Kitanzania unaposikia mtu kaolewa, ina maana ametolewa mahari, anakwenda kufanya kila kitu ambacho anapaswa kufanya mwanamke. Na huaga anafunzwa, lakini Diva yuko free, anaishi maisha yake na akasema mimi hapa sijui kupika na siwezi kumpikia mume wangu. Mimi hajanioa kwa ajili ya kuja kupika. Anachopata kwake ni mapenzi tu, na mwanaume huyu ameridhika na mtu huyo. Nasema hey, huyu mwanaume ni wa wapi? Unajua hakuna mwanaume wa aina hiyo Tanzania. Yaani kwamba eti nimekuoa bado inafika anataka kukula, anamwambia twende tukale sehemu fulani, twende tukale Masaki, twende tukale wapi? Na anajua kabisa mume wake anapenda biriani, amesema yani anapenda vile vitu ambavyo kabisa kweli unataka mtu akae chini apike. Kwa Diva itakuwa ngumu kidogo. Amesema yeye hajui kupika. Kama mnakumbuka kipindi fulani alitupostia chapati zake zina engo. Chapati zimekaa yani hazieleweki, hizi ni mduara, pembe nne, mraba. Lakini mimi nimependa confidence ya Diva.
Kama jana tumekula chips. Abdul has to go get chips. Yani mimi kupika.
Umenunua?
Yeah, yeye ndo ananunua. Kupika pika, yani like I don't have that time. I'm too busy right now. Kiukweli I don't like it. Yeah, so, na he's comfortable.
Mumeo anapenda vyakula vya kununua?
He's very comfortable. Anapenda sana, anapenda ile inaitwa ile, yuko wapi Abdul?
Abdul.
Ile unapenda kula inaitwaje, shawarma?
Shawarma.
Yeah.
Abdul hapa.
I was telling them kwamba huwa hatupiki, tunanunua chakula.
Hajui kupika mkeo chef.
Anasemaje kupika nani?
Eh, usio anatuambia.
Sipiki mimi.
Sikiliza.
Muda sema.
Iko hivi. Kuna kuto kujua kupika na kutokuwa na muda wa kupika.
Yeah.
You understand? Anajua kupika ila muda wa kupika hakuna. Tuko busy kutafuta hela kama hivi.
Kama hivi.
Eh.
Jana umenunua chips.
Chipsi, chapati, shawarma.
Juzi yenyewe kanunua.
Juzi nimenunua chapati 8, tumekunywa nazo chai mpaka asubuhi.
Mtoto watu huyu atajuta huyu.
Okay.
Unajua Diva anaishi the way anavyohitaji. Yaani isiwe kazi nyingi basi kwamba umeolewa ndo unaenda kutumikishwa, utafua, utafanya nini. Jamani, Diva anahudumiwa kila kitu. Na mbele ya hadhara kabisa amesema mume wangu kanipa milioni 1 ya shopping. Nikafanya shopping. Lakini mahitaji ya ndani yanayotakiwa kutoa anatoa mwanaume. Bado inapofika swala la kula anachukuana anampeleka hotelini. We, hiyo kibongobongo kidogo inashtusha. Je, ni sahihi kwa mwanamke ukiolewa uende mume wako akuchukue muende mkale hotelini, na sio yani mara moja moja tuseme weekend, yani iwe ndo taratibu yake. Yani mwanamke hawezi kukaa jikoni akapika. Je, hii ni sahihi? Utaniambia hapo chini kwenye comment, itapitia comments zenu. Huu mji ni mzito, huu mji una mambo. Pale Tipsy kulikuwa na birthday ya Gigy Money. Kama unamjua Gigy, akishafanya shughuli yake ni anachafua mji, anafunga mtaa. Na Kwenye birthday yake kuna vile vitimbwi vitimbwi vimetokea mule ndani ambavyo vimezua maswali kwa watu wengi na mpaka dada wa taifa Mange Kimambi akaingilia kati. Jamani, kitendo cha Gigy kuwalisha baadhi ya wasanii keki mdomo kwa mdomo kimezua utata. Kila mtu amekiongelea negative. Unajua hao wasanii wetu wameshazoea kuishi maisha ambayo tunaishi free life na nini, hakuna mtu wa kutubuguzi. Hivi karibuni kulikuwa kuna skendo ambayo ilikuwa ina trend kwamba Lulu Diva na Wema Sepetu wanajihusishwa na mahusiano ya jinsia moja. Nazungumzia mapenzi ya jinsia moja. Lakini ile story imeenda kuwa kasi baada ya kumuona tena Gigy Money pamoja na Lulu Diva wanalishana keki mdomo kwa mdomo. Kama kawaida Mange Kimambi akishaona sasa ndo kitu chake anataka kuthibitisha kwamba haya mambo yanavyoenda sio ya kawaida. Kwa nini unamlisha mtu keki mdomo kwa mdomo amekuja kwenye birthday yake? Na sio mmoja. Ndo nikaona yani kama ni kitu cha kawaida kwao, kwa sababu nimeona kitendo cha Gigy Money anamlisha Lulu Diva, anakuja anamlisha Wema, anakuja anamlisha huyu, marafiki zake, mashoga zake. Kwa hiyo nikaona hichi ni kitu cha kawaida, huwezi ukasema eti kuna mapenzi ya jinsia moja ya watu wote. Sasa Gigy alioalisha yuko nayo mapenzi ya jinsia moja. So sijui kwa upande wa dada yetu, dada wa taifa Mange Kimambi, ameona vipi mpaka akasema maneno hayo? Anatuthibitishia vipi kwamba hawa watu kweli wana mapenzi ya jinsia moja? Watu kuwa karibu kwa wasanii it's kitu cha kawaida. Nimeona hichi kitu kimewakwaza sana kina Wema, kina Lulu Diva, mpaka anaongea, alikuwa anaongea kwenye interview mpaka analia kwamba hichi kitendo ambacho anatuzushia dada sio cha kweli. Kwa hiyo akataka kutumia hizi video za kwenye birthday ya Gigy Money kuonyesha kwamba hawa watu ni kweli wana hiyo michezo kwa kulishana keki mdomo kwa mdomo. Hivi wewe kumlisha shosti yako au kumlisha ndugu yako keki mdomo kwa mdomo ni kitu cha ajabu au ni kitu cha kushangaza au mnaweza mkahusishwa na mapenzi ya jinsia moja? Sijajua, mimi nakuachia wewe mpenzi mtazamaji uniambie hapo chini, je, kwa hii clip unavyoiona ni kweli hawa watu wana hizo tabia? Ni kweli hawa mastaa wetu wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja au ni vipi? Kwenye hii clip pia niliona kuna mtu ambaye alikuwa ameletewa keki mdomo kwa mdomo, yeye akaichukua mkononi ndo akala. Najaribu kumzumu huyu mtu ni nani, mpaka sasa hivi simpati jibu. Birthday pia ilikuwa na mastaa wengi, kuna kina Hamisa Mobetto, vipi? Hamisa alilishwa vipi? Sijabahatika kuona clip yake. Kulikuwa kuna kina Mimi Mars, kulikuwa kuna wanaume kina Whozu. Watu kibao walikuwa kwenye hii birthday na kili happen kweli kweli maeneo ya Tips pale. Tuliona maclip clip yanatembea tembea ya harusi, tukaimba basi hapa tukajiona kwamba he, dada kweli anaolewa, dada kapata mume. Kumbe bwana nikapata ubalozi wa duka la nguo za harusi. Namzungumzia Irene Uwoya, amepata ubalozi wa duka la nguo za harusi. Kwa hiyo zile clip ulizokuwa unaziona zinazunguka zunguka ni kuhusu utangazaji wa hilo duka, ni namna ambayo ametumia kutangaza kama anaolewa, kumbe ni anatangaza hilo duka. Alikuwa kwenye photo shooting na nini, clip mbalimbali tumeziona akiwa amevaa nguo za harusi. Kwa hiyo ile ni biashara.
Wow. Hayo ndo mambo yalivyo. Wow.
Hili duka lina mgogoro kidogo, nataka nikudokezea hapa kwamba wakati wanaanzisha biashara walikuwa wameingia makubaliano ya ubalozi na Elizabeth Michael. Baada ya Elizabeth Michael kufungua duka lake la Dripping by Liz, akaamua kujitoa, kuacha kutangaza, maana anafanya biashara ambao alikuwa kama balozi. Walivyoona bwana Lulu ameamua kujifungulia duka lake, akaamua kuchukua balozi mwingine mwenye duka akamweka Irene Uwoya. Irene Uwoya akawa anatangaza biashara ya duka la nguo kawaida, lakini baadaye wanaachia mambo ya harusi, wanataka kufungua duka la harusi la nguo za harusi, kamtumia Irene huyo huyo Uwoya kuonekana, ameonekana nguo za harusi, clip mbalimbali zimeonekana zikitambaa, ndo zikapelekea mpaka tukaona kama Irene Uwoya anaolewa. Maana Irene Uwoya ukimwona anafanya jambo huwezi kuhisi kama ni anatumwa au ni balozi, kutokana na maisha ambayo anaishi ni so expensive. Basi ulikuwa na mimi Karima Story kwenye kipindi chako pendwa, kipindi cha Wambea, kipindi cha watoto wa mjini. Nimekuletea stori zote kali zilizotokea sehemu mbalimbali. Stawi kafanya nini? Umejua Harmonize yuko nchini Kongo sasa hivi. Umejua kilichotokea kwa Irene Uwoya, umejua kilichotokea kwa Wolper, Nay wa Mitego vile vile. Basi ulikuwa na mimi Karima Story kwenye stori zote tamu za umbea. Kama kawaida unanipata Instagram pale kupitia Karima Story. Ndugu yangu K Mziwanda unampata kupitia K Mziwanda 1. Pia usisahau kutufollow kupitia SwahiliflixTV. Endelea kutufollow pale kupitia SwahiliflixTV. Toa maoni yako, tutakuwa tunakupa update siku zaidi ya siku. Ciao, bye bye.